Kilichonifurahisha ni namna ambavyo Yanga Afrika amedrop alama mbili tena. Niliwaambia juzi wakati tuko pale Benjamin William Mkapa mara baada ya kutamatika kwa mechi ya Yanga na Azam, nikamwambia Yanga ataendelea kudrop point. Nikawaambia ile mechi ya Arusha ni sare, na watu wengi wakasema umeona leo amedrop alama nyingine mbili, ambako ukipiga kiwiano sisi tukishinda mchezo wetu miwili iliyobakia ambayo tunao mikononi, maana yake Yanga atabaki arudi alama hii ambayo alama moja, bado mechi ya Azam na Yanga atapoteza alama tatu zingine. Hii kauli au hii clip au maneno yangu yatunze. Mechi ya Yanga na Azam marudiano, Yanga anakwenda kupoteza alama tatu, na mechi ya Simba na marudiano na Yanga tarehe 5, si ndio kwambia, na mechi ya Simba na Yanga marudiano tena, si tushacheza mechi moja moja, anakwenda kupoteza alama zingine tatu.
Tarehe 5 ya Yanga.
Jumla ngapi hizo? Sita. Na ata draw nyingi hapa. Simba msimu huu ni mabingwa na tutachukua ubingwa kabla mechi tano za mwisho kutamatika. Leo tumefurahi, walipa kodi, sio walipa kodi, wakusanya kodi, pira kodi, pira sasamba limelipa pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ilikuwa almanusura kidogo tu, yani ilikuwa kidogo tu, moment ya mwisho ile ilikuwa ni bao. Wamshukuru uimara wa Diarra ambaye aliweza kumplace yule mshambuliaji wa mwisho, hatimaye akapunguza goli, nafasi ya goli, hatimaye akaweza kuokoa mpira. Lakini Yanga leo alikuwa anafungwa na hawa TRA. TRA ni timu nzuri, ni timu bora ambayo imeimarika kwenye maeneo mengi. Ukiangalia leo TRA United inavyocheza na Yanga, unafikiri inacheza timu ya kawaida, sio timu kubwa ambayo ni title contender. Yaani inawezekana mtu akitoka nje ya Tanzania ambaye hajui Yanga Afrika akatizama mechi ya leo dhidi ya TRA United, anaweza akasema ni timu ya kawaida, anacheza timu ya kawaida, kwa sababu hawakuwahofia Yanga Afrika kwa ukubwa wao. Waliwasoma nadhani vizuri nje ya uwanja. Homework ya mwalimu wa TRA United ilikuwa ni homework bora kuelekea mchezo huu, lakini tactical approach ya mwalimu wa TRA United ilikuwa very fantastic, namna ambavyo aliweza kufanyia shock absorber mtu kama Pacome Zouzoua ambaye alianza, Max Nzengeli pia kwenye maeneo ya juu ambao walikuwa most of time wana rotate kama TRA. Aliwaamua, aliisoma vizuri Yanga Afrika kwenye nje ya uwanja, kule daftari, akaja na mpango kazi ambao utamlipa dakika 90 na wao yes, umeona mpaka dakika 90 zinaisha hawajapata goli lolote. Ukiangalia ni mara ngapi ambako Pacome Zouzoua amegusa kwenye box leo, unaweza kusema ameingia kwenye box mara mbili au mara tatu. Most of time anacheza juu. Kwa sababu gani? Maana yake alikuja na tactical approach ambayo itamfanya Pacome ambaye ni very threatening player akilikaribia lango, asikaribia lango lao ili kuondoa hatari ambayo inaweza kawepo. Angalie Mudathiru Yahaya eneo ambalo anacheza na Duke Abuya, walikuwa ni muhimili wa timu, lakini kuna namna ambavyo hawakuwa bora leo, hasa kufanya ile alternation ya mwisho kwenye 1/3 ya uwanja. Na unaona kabisa TRA walikuwa wanajaribu kurudisha mashambulizi, ingawa muda mwingi walikuwa nyuma ya mpira wakiwaheshimu Yanga, kwa sababu Yanga wanapotaka kupishana nao wanaweza kuadhibu at any time t. Na ndio maana unaona mwalimu akaamua kuambia huo sio mpira unataka mimi, relax, unapata mpira, fanya counter attack to press kuanzia kwenye maeneo katikati ambako Mzamiru Yassin ambako walikuwa na hudumu kwenda kwenye maeneo ya mbele, ili uangalie if there is any possibility for you to score you just do it. Kama hakuna possibility ya wewe kushinda, usishinde, lakini kama ipo let us do it. Ndicho ambacho alichokifanya mwalimu wa TRA United, namna ambavyo aliamua kuwasoma Yanga akawaheshimu, na namna ambavyo amekuja kuwatengenezea ile good tactical approach ambayo imewapa walau alama moja dhidi ya timu ngumu. Kama unaondoka na alama moja dhidi ya Yanga Afrika, maana yake you are good, wewe ni timu bora, kwa sababu kama ukikusanya alama tatu au nne kwa timu kubwa hizi, maana yake inakuongezea kitu kwenye msimamo wako. Kwa hiyo niwashukuru TRA United kwa namna ambao wamepigana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba Yanga Afrika haipati nafasi ya kutamba mbele yao.
Kuna madai yanasema ya kwamba Simba wametengenezewa mazingira yenyewe kuchukua kombe msimu huu kwa sababu Young Africans wametoka juzi kucheza na Azam FC, hawajapumzika, masaa 72 hayajafika. Leo wanakipiga dhidi ya TRA United. Hii kwenu kama mashabiki mmeipokeaje?
Sio kweli, Yanga ni watu wanaopenda sana vizingishio. Yaani wanapenda kudekadeka. Mimi nilipokuwa mtoto kwetu Kigoma, mama yangu aliniambia, mwanangu unakuwa kuwa uyaone, na kuambia you have to be gentleman. Aliongea kwa kilugha cha kwetu You have to be gentleman. A real gentleman hatakiwi kuwa na visingizio visingizio. Sijafanya homework kwa sababu sijafanya moja mitatu. Sijafaulu darasani kwa sababu ya akaniambia never, usije ukaruhusu maisha yako yakawa ya visingizio visingizio. Mama yangu mzazi. Sasa leo nimekuja kuona timu ya Yanga inapenda sana visingishio visingishio. Ukitupiga hesabu kuanzia kule mwanzoni mpaka saizi hizo au masaa 72 ameshafika. Alafu sisi Simba tumeshacheza kila baada ya masaa 48, sio 72, masaa 48 tumeshawahi kucheza mechi. Tusha kutoka Mbeya na Prison tukaenda Singida, ile Simba Benchika unaikumbuka? Tumetoka Mbeya na Prison tukashinda bao moja, alifunga Shemaoni Fondo kabla hajaondoka Simba. Tukaenda Singida kesho yake Kesho kutwa yake tukicheza mechi dhidi ya Singida Black Stars, kama unakumbuka mechi ambayo ilisha sare. Unakumbuka mechi? Tumetoka Singida tukaenda Mwanza, tutoka Mwanza tukarudi Dar es Salaam, tutoka Dar tukaenda Dodoma. Kila baada ya siku mbili tulikuwa na mechi. Leo wao kama timu kubwa hawapasi kulalamika. Tunataka tuwaone ukubwa wao uko wapi, kwa sababu wao kila siku, sisi tuna timu kubwa, tuna kikosi kipana. Sasa hicho kikosi kipana kimetanuka kwenda wapi? Kimepanuka kutoka wapi kwenda wapi? Kwa sababu kama unaanza kulalamika wachezaji watatu au wanne wakiwa majeruhi, wewe unalalamika, maana yake wewe una kikosi kipana, tafasiri yake. Kwa sababu leo ambaye hayupo ni tumzungumzie ni Dickson Job, Ibrahim Bacca ndio wako majeruhi, si ndio? Pamoja na Shadrack Kiboka, pamoja na Depu. Wachezaji wanne, umesajili wachezaji wangapi? Umesajili wachezaji 28 mpaka 30 wa msimu mmoja. Umeona vizuri? Sasa kama una kikosi kipana, wewe ni timu kubwa, tunakupimaje kama una kikosi? Mwanafunzi mwenye smart student, mwanafunzi mwenye akili anapimwa na mitihani migumu, mtihani wa moko na national na mtihani wa taifa, au sio? Wewe mwanafunzi una akili, upima mitihani ile ya hapa ile mitihani ile ya kata. Hakuna mwalimu, mwanafunzi mwenye akili anapimwa mitihani mikubwa ya taifa na mitihani ya moko, au sio? Ndio tunakujua wewe una akili. Sasa wewe kama una kikosi kipana, timu kubwa, unaokopa eti unasema unaanza kujishirikisha. Yaani wewe fikiria timu kama Prison ambao wamecheza nao Dodoma juzi na wakashinda kwa pato. Ilisafiri kutoka Mbeya paka Tabora kilomita zaidi ya 800. Wakaitoa Tabora wakaipeleka wapi? Dodoma ili wacheze nayo. Bado wakashinda kwa tabu na haijalalamika. Haijasema na kikosi kidogo, si nafanyaje, si ratiba ngumu. Hao wajifanya watu wakubwa, hawa watatu contender, wanalalamika nini? Waache kudekadeka, waache madeko madeko. Yanga wamezoea kudekadeka. Yaani ni wale ambao watu wapenda madeko madeko, vizingishio, usiete vizingishio. Hii ligi nimewaambia. Niliwaambia mwaka huu ni mwaka wa kwetu. Simba anachukua ubingwa. Mimi Simba mwaka huu asipochukua ubingwa naacha mpira. Kabisa. Na kalili Simba mwaka huu ni bingwa. Asipochukua ubingwa Simba mwaka huu mimi naacha mpira.
Nini kinakuaminisha?
Zilikuwa alama ngapi? Zilikuwa alama 5. Nikazifuta ngapi? 2. Pale Benjamin Mkapa dhidi ya Azam. Zimefuta zingine 2, baki alama ngapi? Alama 1. Mimi nikikutana naye Yanga unga hii unga mwana hii nampiga bao 3 kama kasimama. Hii Yanga ya huyo Frank Assinki ambaye hajui kucheza mpira. Mtu anashika mpira control chuma ya sebule, ugoko unampiga. Mimi napiga 3 hapa kama nimetulia.
Mnamwaga sana maji uwanjani. Ndio kusema wanalalamika.
Nani kasema? Nani kasema?
Mtandaoni tunaona wanaonyesha.
Wao wewe uko leo wanamwaga maji kabla kuingia. Wanamwaga maji, hujaona wanamwaga maji kabla kuingia. Sikiza kwamba Yanga wameishiwa. Hii Simba hatari ya Ribase Gueye, Simba hatari ya Anset Yaula ndio inakwenda kuchukua ubingwa. Na leo hii mechi tumeipania sana kuitizama na tunashukuru Mungu, Mungu wa mbinguni amejibu
Saumu imeenda kihalali.
nimshukuru pia Nasoro Mwinchui. Pamoja na kwamba amempa kadi nyekundu Mzamiru Yassin, ilikuwa kadi halali. Lakini tushukuru amechezesha leo fair. Leo hakuna hiyo bias, hakuna double standard. Mimi kama balozi wa bodi ya ligi nimshukuru Nasoro Mwinchui kwa kuchezesha mpira mzuri kwa kiungwana. Leo hakumpendelea mtu na wala kumwangalia mtu usoni. Hawa ndio marefari wanatakiwa endelee kuwa hivi kama walivyocheza dhidi ya Azam na leo dhidi ya TRA United, hawana kupendelea mtu wala kumuonea mtu. Yes, credit kwao, sauti kwao, nimewapa heshima, tuendelee mbele. Sisi kesho tuna mechi dhidi ya Pamba Jiji, wana Simba wote tukutane pale pale CCM Kirumba Mwanza. Simba dhidi ya Pamba Jiji ni mechi ngumu, tuiombee timu yetu.